Chooni mchafu. Sijui kwa nini, yaani ningejua kama mpangaji ndio hivyo, ningekuacha ni sasa ningekuchukua. Nimewacha wapangaji wote, nimekuona wewe mzuri ndio kwa msafi. Kumbe ndo alikasoro talea. Sasa ningemchukua mbangi kwa msafi chooni. Je, uko ndani kwako tukiingia tutakuwa kuna uvundo? Hey. Yaani ningejua singekuchukua mpangaji wewe.
Lakini mama, huko maji misimetia huko. Eh? Mbona mama una maneno maneno hivi na wapangaji? Au kwa vile hii nyumba ulivyoachiwa na mamako tena imekuwa kosa kwa wapangaji manyanyaso. Eh? Laiti ungekuwa na nyumba ya maana, tungepata shida sisi wapangaji.
Kama hii sio nyumba ya maana, toka. Sina shida mpangaji. Eti sio na nyumba ya maana, wewe unayo. Kwa nyumba yako kaburini tu. Kama hivyo bora tuendelee kuchukiana tu.
Makubwa haya. Yaani watoto tu wamepewa nyumba ya mama, lakini tunanyanyasika wapangaji. Je, angepewa gorofa tungeishi uko choni kwenye tungekuwa tusingekunya.
Oya wewe dalali, yule mpangaji wako yani yeye ana ni mchafu. Kwani sio mnaletea mpangaji kama yule? Eh? Yaani hata wewe mwenyewe ungekuja kuishi pale. Ni mchafu yani kupitiliza. Akiingia chooni hamwagi maji, ndani kwake hapadeki, kuna michanga, hatandiki kitanda, eh?
Sawa bosi, nimekuelewa. Mimi nitakaa naye chini nitamwelekeza. Ila kuwa mpole, usiwe na hasira. Umenielewa bosi?
Ananiuzi. Akiingia chooni anashusha mzigo anaondoka. Yaani ni mchafu, akiingia chooni anakojoa, hamwagi maji. Ukiingia kunanuka, anashusha zigo, hamwagi maji, ukiingia nakuta. Alafu ndani kwake hapadeki. Yaani anataka kucheki ndani na sisi afui.
Sawa, mimi nishakuelewa. Kuwa tu mpole, usitumie hasira.
Ananiuzi bwana, mwambie.
Poa, nimeshakuelewa, nitamwelekeza. Yaani mtoto kama kuniambia mimi za saizi wewe? Wewe mtoto mdogo unapishana mimi mama mtu mzima njiani, wewe kuniamkia mimi wewe. Wewe naweza nikakuzaa huku mimi nacheza rede. Hivi mtoto hivi wewe?
Eh, usinitie sinki mama wewe. Ha! Unanitia sinki unajua nilipotokea? Kwanza sijui nisikutie ama sijui nikutie kituko. Mbona unajua nilipotokea unanitia sinki? Mama mwenyewe hajawahi hata kunishika. Ha! Mwanamke mzima una haya. Uchonacho wewe na mimi ninacho. Kwanza unizidi na nyumba nzuri.
Ah! Yaani mama yako kukuzaa wewe amefanya cha maana sana. Ungeendelea kukaa kwenye utungu wa mama yako wewe, nadhani mama yako angeugua mpaka kufa. Wewe sio mtoto, wewe chango. Wewe mtoto gani wewe? Sasa hivi kitoto cha mama mwenye nyumba chako unaishi nacho vipi kile kitoto?
Habe shogangu. Shogangu, sio wenyewe tumezoea. Hiyo ndoto tumezoea, nakwambia shida tupo. Huko nyumbani sijui leo inakuwaje. Maana kaninukishia asubuhi tu. Hapa nilipo niko hoi na maneno ya yule mtoto.
Mimi ndo nimechoka kabisa. Yaani mimi mwenyewe unavyoniona kanifika hapa. Sasa sikiliza. Wewe shida yako upole umezidi. Unajua nini? Nikupange jambo.
Nipange shogangu.
Kile kitoto kitu tukifanyie jambo.
Jambo lipi hilo shogangu?
Mimi nakwambia tukifanyie jambo, nishafikiria yaani kwenye kichwa changu nimefikiria bila kumfanyia jambo ile mtoto yule. Ah, atatuzoea.
Sasa siniambie jambo lipi shogangu?
Wewe usiwe na haraka. Mtoto ana maneno mabovu mabovu machafu machafu. Yaani mtoto anakuwa kama mtu mzima vile. Hakajai sesi. Akipita nguu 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 kisa mama mwenye nyumba. Sasa mimi nitamtengeneza yule, tushirikiane mimi na wewe. Tufanye jambo.
Basi hilo halina shida shogangu.
Umeona? Sasa subiri. Mimi sasa naenda nyumbani, acha nikae idea kichwani. Alafu nikija sasa hiyo idea nitakupanga. Alafu utaniambia, sipo mning'iniza kichwa chini, miguu juu yule. Mbona utaniambia?
Shogangu mwenyewe naelekea nyumbani, sijui uko kukoje.
Imeisha hiyo.
Haya.
La ya mjini uwe na nyumba tena nyumba nzuri. La mjini uwe na nyumba. Eti wanasema sio nyumba yako, sio nyumba kibanda. Wao wanacho. Wao wanasubiri nyumba hao waende kufukiwa kwenye kaburi ndio nyumba yao. Yaani nalinga mtaa mzima wananijua. Kwanza mtaa mzima hamna nyumba kama ya kwangu. Eti wanasema nyumba, wana nyumba wa vibanda.
Hapo hapo. Tunakusaka sasa.
Msinifute. Yaani
Sasa leo mdogo wangu leo ndio utatambua hivi wewe mtoto, hii tabia ya mdomo mdomo umejifunza lini?
Ndio mwisho wako.
na
Maana hatuna hata raha kwenye nyumba.
Kelele wewe. Eh? Watu hawana raha. Unaongea mtu kama si chungu kinachotokota jikoni, si ndio maana? Eh? Naomba unitengenezee mtu.
Wewe, maana hatuna amani na nyumba, eh?
Wewe.
Kwani hatuna amani na nyumba? Kwani hatuna amani na nyumba, eh? Hata kama babako kitu gani? Eh?
Piga magoti, piga magoti. Piga, piga, piga magoti. Unamtambia nani? Unatutukana njiani, wazee wazima sisi, eh? Tuliokomaa kuanzia kwenye utosi mpaka kwenye unywele. Unajifanya akili, eh? Si ndio?
Tena kisa kunitukana chooni, kuniambia
Unajiona wewe shujaa, eh? Sasa sikiliza nikwambie, ulinijibu nini njiani?
una nyumba kisa mama mwenye nyumba.
Unang'aa macho. Utauli, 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 utauli. Piga magoti. Wewe mtu mzima
Utaleta ujeuri wako, utatuheshimu, utatuheshimu, eh?
kiduku kiduku, ngoja. Leo najisikia burudani. Unavyotuona sisi na wewe, nani mtu mzima? Eh?
Hiyo nyumba ya mamako imehama leo, eh? Nyumba ya mamako ya kifahari imehama.
Nyumba mama yako ipo imehama. Jibu, imehama. Jibu, imehama.
Wewe, wewe, wewe.
Jibu, imehama. Kingine tena, ukitoka hapa kukuta mtu mzima kama sisi unavyotuona. Yaani shuti wasalimie huko. Unapotoka hapo kukuta watu wazima kama sisi. Okay. Huko. Nyanyuka. Okota, okota.
Haraka.
Okota. Shenzi. Bora tuchukiane. Shoga yangu umeiona? Tena pambe.
Pambe.
Huku.